Habari yako caretaker? Uko salama?
Salama.
Ah, sawa.
Mbona nyumba ulipe?
Si kukataa kulipa, si unajua kuna mahali jana nilikuwa nangoja kapesa lakini kajaingia.
Nyumba nafunga leo, nyumba nafunga leo.
Hakuna haja unifungie nyumba leo.
Nafunga nyumba leo.
Akasikiza, hakuna haja unifungie nyumba leo na leo pesa ndio napata.
Eh. Saa ngapi?
Hapo kajioni nitakuwa nime Hapana, hakuna haja.
Nakupea hadi saa 7. Ikipita saa 7 nyumba nafunga.
Angalia nipatie mpaka hapo jioni alafu nitakuwa nimekusort.
Saa 7 nyumba tunafunga. Unaniharibia kazi. Unaniharibia kazi wewe.
Si kwa kupenda, unajua ni pesa natafuta.
Umekuwa ukifanya hivi siku ngapi wewe?
Of course najua ni siku kadhaa lakini ni ile ni unajua ni ile tunapitanaga alafu hatuonani.
Nyumba tunafunga leo.
Nipatie mpaka saa 12 jioni.
Hiyo hivyo ndo unakuanga ukisema kila wakati.
Angalia nisikize tu saa 12.
Acha tu tufunge ndio uamini itakuwa serious.
Hakuna haja unifungie nyumba ati mtu akae nje sasa.
Saa 7 ingia, nakupea hadi saa 7.
6 ongeza mpaka 6.
Nakupea hadi saa 7. Saa 7. Saa 7.
Sasa sweetie, washa nisiendelee kukuzindikisha wewe, washa wewe daga.
Mhm.
Wewe fika nyumba, si at least uko karibu na kwenyu, washa mimi nirudi hivi.
Eh. Eh.
Ni kuna kashughuli nilikuwa na shapa.
Oh, sawa basi babe.
Sawa sawa.
Bye.
Okay, poa.
Unipigie simu.
Nitakupigia.
Na by the way, hebu nikuulize. Mbona utakangi nijue kwako?
Kwangu.
Eh, mbona utakangi nijue kwako?
Kwangu utajua tu, usikuwe na pressure ya kujua kwangu. Kwangu nayo utajua.
Eh, kila siku nitajua, nitajua, nitajua lini?
Sweetie, si unajua of course hichi bali na hapa ni hii area tu mahali tu. So wewe nitakuonyesha, unajua nataka ikuwe surprise.
Ama uko na demu mwingine kwa nyumba?
Hapana, sina demu mwingine, ni ile tu nataka tu ikuwe surprise kwako.
Na saa mbona hutaki nikuje? Si hata leo tunaweza enda.
Leo.
Eh, mi sina kitu nafanya.
Sasa leo unaona caretaker?
Mm.
Caretaker anapaka manyumba rangi. Na si unajua najua hiyo rangi na kuaffectigi.
Mhm.
Sasa ndio isikuaffect leo, wacha tusiende leo, by kesho itakuwa imekauka.
Mm. Kesho.
Kesho ama kesho kutwa ama hiyo kesho ingine kutwa.
Ai babe, surely basi kesho.
Tuseme kesho kutwa ama kesho hiyo ingine, sababu ya rangi ndio ikuwe imekauka.
Si unaona kitu ninaongeleanga kila siku ni kesho. Sasa sahii unasema kesho kutwa.
Usijali sweetie, kwangu utakuja tu, wewe usijali. Unajua ni ile pia nataka ukikuja mahali ufurahie. Sitaki mahali kesho.
Mi nataka kukuja kesho. Eh.
Haina shida, kesho sawa, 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 kesho ni sawa.
Umepromise? Na ushike simu.
Haina shida, nitachika.
Aya, sawa.
Sawa?
Bye.
Okay.
Aya.
Haya. Kesho.
Eh, kibibi, hiyo nyumba ni kubwa.
Huku ni kuzuri sana huku.
Eh.
Oh, mkubwa. Sawa.
Hiyo nyumba ni kubwa kibebi, mi nimeipenda.
Umependa?
Eh.
Unaona paka venye tutapaka tu viti hapo.
Eh, kwanza hiyo kitchen ni kubwa.
Mmefurahia?
Eh.
Kabisa.
Haiko sawa.
Nyumba ni mzuri kabisa.
Hiyo tunaichukua, si ndio babe?
Unaona kama nyumba ni mzuri,
Yes.
Ehe.
hiyo ndio raha yangu pia mimi kama landlord. Tena hata kifurahi, si hata mimi nafurahia.
Yes. Yes, yes.
Eh, kabisa.
Sasa si ulikuwa umesema deposit ni 1 month eh?
Deposit ya 1 month, kuna deposit ya maji, kuna deposit ya stima.
Yes. Ah, good. Hizo zote sweetie, sasa kwa nilikuwa nataka tuingie leo. Nataka tuingie leo leo jioni.
Leo
Leo leo ndio tunahamia hapa.
Ni sawa.
So hizo vitu zote nakupatia. Hiyo pesa yote ya deposit, maji, sijui whatever, kila kitu yenye unataka, sisi tuingie kwa nyumba.
Haina shida. Mimi huwa sina shida. Bora tu tusisumbuane kwa rent, unajua.
Yes, asante. Mimi wacha nikwambie, mimi mambo na rent angalia sisumbuagi.
huyu analipa
Mimi nakwambia hata nitakuwa nakulipa rent before mwezi iche.
Aya.
Yaani rent ya next month nakulipa 30th ama 29.
Hiyo iko sawa.
hata 20th.
Hata 20th
Mimi
Eh.
tutakuwa tunalipa.
bora tu tusisumbuane. Unajua hii vitu pia tunatengenezaga hata si tupate kitu.
Ni ukweli.
Lakini unajua watu wengine wakikuja kuingia kwa nyumba, unapata mtu ni sumbua, anakaa miezi 3 4 hajakupatia kitu.
Hapana, mimi siwezi kukusumbua. Mimi ni mtu very straightforward.
Unafanya kazi wapi?
Kazi nafanya kazi mingi.
Mingi? Kazi mingi aina gani?
Kazi nafanya Nafanya kahaya, nafanya import and export, yani nafanya very many jobs.
Okay.
Yes.
That means you are stable enough.
Pesa sio shida, I'm stable enough.
Ah, okay, that's very nice.
Yes.
Me, it's a pleasure to meet you people.
Thank you. Yes.
Me, saa yote mnakuja, si umeona hiyo namba ulikuwa umepiga?
Yes.
Utapiga hiyo namba unipate.
Ah, ni sawa sawa.
But
Asante sana. Sasa twende, washa twende tulete vitu.
okay.
Alafu sasa inakutumia pesa kwa simu. Saa hizi tu.
Okay, ni sawa, lakini kidogo tu kuna application fulani imekuja inatusaidia sisi malandlord sana.
Application.
Inaitwa Geo Informant.
Geo Informant. Ni ya kazi gani hiyo application?
Sasa hii application unaona inasaidia investors, tuseme kama landlords kama sisi, kupata track record ya tenant. Unaona sasa kama wewe, hebu nisaidie jina yako.
Lazima tushinde tukifanya hizi vitu zote. Kama ni sababu unajua pia niko na mashughuli mingi na makazi mingi.
Nataka unajua najua.
Sasa ungewasha tu nikulipe, alafu nilete vitu tu.
Hii ni ya dakika moja, hii ni ya kunisaidia mimi na wewe. Hii hata inaga shida.
Okay.
Dakika moja tu. Umesema unaitwa nani?
Joseph Kinyanjui.
Joseph Kinyanjui.
Kinyanjui. Yes.
ID?
Mpaka ID. Okay.
So unajua hii ni detail, hata ukikuja lazima tutaandikishana mahali.
Okay, sawa sawa.
Utanipea jina yako na ID.
Haya.
So hata ukinipatia hapa inanirahisishia kazi.
Okay, 21 88 66 1234.
21 88 66 1234.
Yes.
Now, yeah, so, very fast. Yeah. Joseph Kinyanjui. Huyu ni unaona sasa kama hapa naona tutaelewana.
Shida ni nini?
Unaona track record yako ni mbaya kwa vile umekuwa ukilipa rent. Mahali patatu umeishi before umekuwa ukisumbua na rent. Angalia hata penye unatoka sasa wanasema umehama na arrears ya miezi 3.
Hapa kitu imekuwa ikifanyika ni for example kama ile nyumba ya kwaja ni caretaker alinileta juu. Sasa tulikosana tu kidogo tu alafu akaniambia nihame. Hii nyumba ya pili nayo ilikuwa ina leak maji ndani. Alafu nikahama. Hii ya tatu nayo, hii nayo imekuwa na kesi mingi.
Lakini sasa unajua hiyo sasa hiyo mimi hiyo information mimi sitaki, hata sitaki kujua hiyo inisaidii. Kitu inanisaidia ni vile umekuwa ukilipa nyumba. Wanasema umehama na arrears. Unajua sasa kitu kama hii mimi nikiona hivi sioni nikikupatia nyumba yangu. Na unaona hii Geo Informant. Wako na website www.geoinformant.com. Ni kitu mzuri inasaidia watu. Sasa wewe kijana, mimi sioni tukisaidiana hapa juu huwezi lipa rent. Ingekuwa rekodi yako ni safi, hata penye umetoka wanasema umelipa rent mzuri, mmewachana mzuri, ningekupea nyumba.
Kumbe ndio maana huko unataka nikuje.
Hapana, Hapa mimi ulipa ni ile, si nilikwambia caretaker alikuwa anapaka rangi huko.
Kumbe ulipangi rent.
Ni ile ni nini tu. Hautaki pesa?
Wewe kulingana na rekodi yako hadi nimeshuku kitu. Wacha tuachane tunayo biashara. Sasa
Kuniwestia tu time bure. Usinishike.
Siti tena. Ama tufanye hivi, wewe unipatie hata one week peke yake. At least aone umenipatia nyumba hivyo tu.
Nikupatie nyumba for one week.
One week.
Wewe ni kama unajua kutoka bwana, enda bwana.
One week tu.
Enda bwana, ama nikuitie security.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby,
Hebu nikuulize, umeleta ngapi hapa?
Ai, hakuna mwingine mimi nichaileta hapa. Hata hapa ni nini ni inaitagwaje? Ni rifaro, acha niseme tu rifaro.
Anyway, thanks.
Yes, lakini place mzuri sana. Si umeona pia nyasi yao venye ni green? Hii ni
Sana, sana. This is so nice.
Yes, ni mahali pazuri sana pa kukuja kutulia. Unasikia hata hakuna kelele.
Hakuna.
Ni kelele yenye unasikia tu ni manyodezi kiibaiba.
Kwanza naona pia kuna rooms.
Si ndio hiyo sasa. Unajua sasa sitaki ati tukue sijui na mashughuli mingi. After tumemaliza kila kitu kuliko leo tuende sijui nyumbani nini tu spend night hapa. Kwaje umeona?
Nimeoda sijui kwa nini waiter amekaa hivyo.
Na venye unawakimbizaga bio kwani leo?
Leo I just want to be a good girl.
Oh. Wow.
Yeah.
But tuko poa, maisha iko poa. Mimi nakwambia hii Valentine nimeamua washa ni kuharibu. Hata yani itisha anything you want. Just order anything you want.
Simu usiweke silent, babe.
Washa ni kidogo tu.
This is our time.
Yes.
But anyway, this is nice. Thank you so much.
You are welcome. You are welcome.
Cheers.
Oh yes.
But I don't wanna miss you, baby.
Mimi nakwambia mapenzi yenye nakuaga nimekupatia ni venye sometimes unaendaga hivi hivi, lakini mapenzi yangu inakuaga high end. High end, high end. Sasa kidogo unajua kuna venye katumbo kananisumbua kidogo.
Sasa inakusumbua na hata bado hujakula.
Kuwasha niingie washroom kidogo na kuja. Sawa?
Okay, sawa.
Kidogo tu.
Boss, uko sawa?
Ya, niko sawa, niko sawa kabisa.
Sawa.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my
Dada Jane.
Mchungaji, habari?
Yes. Bwana asifiwe.
Amen.
Uko salama?
Niko poa sana.
Hata mimi niko sawa.
Nimefurahi kukuona.
Umefurahia? Ya, hata mimi naona uko sawa, hata nywele naona umebadilisha.
Yeah. Tunaenda na seasons.
Ndio hiyo sasa. Sasa dada Jane, kuna kachu.
Kwani unakaa ni kama uko uneasy, hujafurahi kuniona?
Hapana, niko sawa, nimefurahia.
Oh, yeah.
Si unaona hata nasema hilo. Nimefurahia kukuona. Sasa tufanye hivi, kuna kakitu namalizia.
Wapi?
Unaona ile hall ya huko chini? Kuna conference inaendelea hapo ya wachungaji.
Ya wachungaji, unajua tunaweza onekana pamoja.
Usijali kuonekana mambo na kuonekana, wako ile hall ya huko chini kabisa.
Ah, okay, na sisi tuko hapa pamoja.
So yes, so waweze kukuona. Sasa tufanye hivi, kuna maombi nilikuwa namalizia huko.
Maombi? Leo?
Yes, sahi mimi ndio na finalize hiyo conference.
Aha.
Unajua mimi sasa ndio nimewasimamia.
Ai. Eh.
Sasa nipatie dakika 2 hivi niende niombe, si unajua mimi maombi yangu ikaagi. Ni kwenda tu niombe bio bio alafu narudi.
Ai. Ai, lakini mchungaji wewe uliniambia leo ni siku yangu na wewe tupige story yeah.
Of course leo yes, naelewa leo ni siku yangu na wewe usijali. Sawa sawa. Wewe ningoje tu hapa nakuja.
Ita take how long?
Si dakika 2. Sawa?
Dakika 2 uko sure?
Dakika 2.
Na mimi niko njaa sasa.
Wewe order anything that you want, sawa sawa.
Ah? Okay, sawa sawa.
Wewe kula kitu yoyote.
Aki na usikawie kweli.
Ai, sikabii.
Sawa sawa.
Haya.
Hello. Hi.
I what shall you have today?
I'll have a glass of wine and then fries.
Hey, we. Hey, hey.
Uko sawa?
Ya, niko sawa, niko sawa. Hata nimekawia sababu nimeaja kutafutana na matichu. Hakuna hata matichu ndani.
Ai, place inakaa poa hivyo.
Imagine, yes, ndio nimetoka kutafutana na waiter. Yes.
But uko sawa sasa?
Niko sawa, niko sawa sasa.
Ama uitishe maji?
Mi niko sawa, niko sawa.
Okay. Yeah, jota sparkling water husaidia sana.
Lakini sitaki sahi. Sahi unajua venye tunangojea chakula, washa tu chakula ikuje nikule. Maybe hata ni njaa inafanya nisikie hivyo tumbo. Si ndio?
Okay. So ulikuwa unaniambia kuna kitu nataka kuniambia.
Of course kuna kitu mzuri sana nataka kukuambia. Hii siku ya Valentine, unajua siku ya Valentine ni siku ya wapendanao.
Yeah.
Na ni siku ya kujifungua pia roho. Sasa nikaamua wacha tu nifungue roho yangu, unajua. Tena kukaa hivi pamoja bila kukuja pamoja na kujenga familia sometimes ni tricky. Sasa unajua ni vizuri unajipaga, pia wewe unajipaga, tunajipaga sisi wote tujue venye tutajenga family pamoja.
Babe, naona ni kaa umekaa. Is it what I'm thinking?
Of course ni kitu kama hiyo.
Okay.
Ni
So harusi ni when?
mambo ya harusi of course bado.
Na ni nini unasema?
Wacha nikwambie, unaona hii mambo ya harusi, harusi ni kutupa pesa. Ni kuwaste, ni kutupa budget. Yaani
Babe, nilikwambia mimi marafiki zangu watakuwa wanasema oh, sijui alienda kuishi na mtu, come we stay, sijui come we try. No. Babe, mimi if it's not a white wedding, me I don't think this is going anywhere.
Sweetie, sasa hiyo ni mambo gani? Hatu need white wedding. White wedding ya nini? Tuna need tu tukuje pamoja, familia zetu zijuane, alafu tuishi pamoja. Hii mambo ya white wedding hiyo ni ya wazungu.
Hey.
Hiyo ni kitu mzungu alileta.
No. So hiyo miaka yote nimekuwa tu hapa nangoja tu harusi na hakuna kitu ina happen.
Of course kitu kubwa naweza kukufanyia ni twende kwenyu. Hii mambo ya harusi wachana na mambo ya
Simu yako ni nani wanakushinda akikupigia?
hata siku ni nini hata ni hata nimeweka simu flight. Sawa, nimeweka silent.
Sasa sweetie, sasa ni venye nakwambia, unajua nataka tuaje kuishi pamoja vizuri. Si mambo yenye unakujaga tu weekend Saturday peke yake alafu ati Sunday umerudi kwenyu. Hapana, nataka ukuje unaishi Monday from Monday to Sunday. Hakuna kuenda ati kurudi tena kwenyu. Si ndio?
Ebu I'll think about it babe.
Hey, sweetie, wacha nikimbie washroom tena kidogo tu.
Ai, babe.
Wacha nikimbie washroom nakuja. Ni nini? Ah, Dada Jane. Ah, naona watu hujaitisha.
You're back. Nishaitisha.
Kwa nini hujaitisha chakula? Fries bado mnakula hizi vitu.
No, I'm good with this. Okay, niko poa sana mchungaji.
Unajua nataka ukule vizuri ndio, si unaelewa?
Pole pole tu. So we have the whole day together.
Okay, yes.
Yeah, maombi imekuwaje?
Sasa niambie maombi imekuwa sawa. Si nimekuambia hiyo kitu ni bio bio namalizia alafu ije.
Imekuwa poa. Mhm. Mm.
Lakini sasa kuna issue ingine imetokea.
Issue.
Kuna mtu mgonjwa hapo anasema anataka wachungaji wamuombee.
Hapana, hapana mchungaji kweli. Acha wamwombee, acha mimi nibaki na wewe. At least leo nilikwambia kuna kitu nataka kukuambia. Mimi by the way, maisha yangu ya huku hivi mtaani ya kupiga vumbi ni kama imefika mwisho.
Maicha.
Yeah, you told me this new year unanibuyia gari. Kumbuka. You told even ndo uliniambia and that's why nataka nionane na wewe, nikukumbushe and at least this Valentine's in few weeks time nipate zawadi yangu.
Oh. Tuliongea mambo ya gari.
Eh, tuliongelelea.
Ah, haina shida wewe.
Alafu pia kulikuwa na story fulani ya kulikuwa na nilikuwa nahitaji kulipiwa rent lakini sasa nikaambiwa nafaa nilipe na goodwill. So I have to pay for the rest of the year. Yeah.
Okay, the rest of the year na pia gari.
Mhm. Na gari, yeah.
Haina shida wewe, tufanye hivi.
Alafu pia nilikuwa nataka kuenroll kwa ile course ya makeup nilikuwa nimekwambia. Eh, ndo nikitokelezea church watu wananiona hivi haitoshi.
Na ni vitu mingi lakini wewe usijali, ukiwa na mchungaji everything is possible.
Mhm. Eh. Si ndio ndo maana niko na wewe na leo ni siku poa ya kuiongelelea.
Yes. Sasa tufanye hivi, wacha kwanza niende niombee huyo.
Mhm. Hausikii kuonja chakula yangu?
Ni kuoja tunaweza oja.
Ah, tamu?
Fanya hivi. Wacha niende nimalizie huyo mgonjwa. Wacha nimwombee. Unajua mimi ndio nimebeba mafuta.
Hawezi enda.
Niko na anointing oil, wacha niende nimumwagilie alafu nakuja.
Na si wengine wanaweza mwagilia kweli.
Hapana, mimi mchungaji lazima mumwagilie. Nakuja.
Honestly, unanifanya na feel lonely mchungaji.
Dakika moja. Ah, haya, we. Hey, sijui kama ni unajua jana nilikula madodo. I think ndio inanileta shida, ndio inanileta juu.
Hey, babe, sinakwambia ukulange vitu poa kama nyama. Hmm?
Unajua maharagwe pia ni nyama na design nyingine.
Anyway, ulikuwa unasema nini about family?
Family. Oh, ni pale pale turudi pale. Sasa nilikuwa nataka venye tunawezaja kusettle pamoja.
Okay.
Lakini sasa hiyo mambo ya white wedding nimekuambia hiyo weka mbali kabisa. Hiyo wachana na mambo ya white wedding. We imagine tumekaa chini tunapangia watu ati wakuje harusi, sisi tuwapikie. Wakuje wakule, alafu waende nyumbani. Nani watabaki na madeni? Si ni sisi?
Si hapo ndo mabesha wanaingilianga, tuna form committee. At least unapatanga kuna watu wanafanyiwa wedding na marafiki babe.
Wacha nikwambie.
Eh? Si umeishi ukisaidia marafiki zako.
Of course nimeishi
Wacha wa come through for you.
hii mambo ya watu marafiki kukuja kushangia harusi yako ni mambo inaicha, ni mambo hata imeicha sasa. Watu kitu kubwa yenye wanakuja kukushangia ni mtu wenyu akikufa, si mambo na harusi.
Ah, ni nani huyo anashinda akikucall?
Ni simu ina, ni unajua pia ni kazi, unajua si unajua kazi yenye nafanya wanachidaga wakisubua.
Venye una come through na kwa mabeshte wako, hata hivyo ndo wanafaa come through when it comes to your wedding.
Hapana, si kwa harusi.
Usiumie peke yako.
Hapana, si kwa harusi. Na venye nimekuambia hapana, mimi siwezi ita watu wanishangie harusi.
Ah, no, mi ya wedding.
Hapana, hata nitengeneza komiti watu wananisaidia kuleta bibi kwa nyumba. Hai, wataja kukuongelesha vibaya. Itafika mahali wanaanza kusema huyo bibi ni wetu sisi wote. So kitu kama hiyo siwezi kubali. So ni sawa, wewe usijali, hawa watu wa kazi wanasumbua. Ni sawa tu.
Ah, si basi u call back once.
Sweetie, wacha tu dakika ingine moja.
Si basi wache simu.
Hapana, hakuna haja niwashe simu. Unajua huko wameniambia ati washroom ati barba zifanyi. So ndio naenda nikimulika na simu yangu. Dakika moja, dakika moja nakuja.
Kwani huku ni wapi?
Tairikae. It's a waste of time.
Ah, Dada Jane. Sasa nimerudi sasa. My time is your time. Mm? Mhm. Usikasirike. Hii mambo ya kukasirika washaga sometimes kila saa ni kukasirika kasirika. Check your phone, check your phone.
My phone.
Angalia simu yako. Mm.
Huh?
Eh.
No way! Bye! Thank you! Thank you so much!
Welcome, welcome, welcome.
Thank you so much. Hey, you solve all my problems.
No way, no way, no way, no way, no way. Chibwe, chibwe, shetani achibwe kabisa, achibwe kabisa shetani. Baba, nakuomba na kusihi, usikubali shida yoyote ifanyike siku ya leo. Na kuomba na kusihi Baba, huyu msichana anataka kuokoka.
Amen.
Na kuomba uweze kumuponya, na kuomba uweze kusimama naye, na kuomba uweze kumubariki zaidi na zaidi. Chochote kile anataka kufanya kwa maisha yake, uweze kuwa naye. Tembea na
Amen. Trust me, ako sawa. Ako sawa. Haya, vaa nguo twende. Sikuachi. Haya, kasichana. Utatupepeta mpaka saa ngapi? So amke uende home. Na usalimie daddy, sawa? Haya, suvae.
Oh.
My friend, what is wrong with you? Naona hata mjaguza chakula. Ni pesa yangu.
Alikuwa anataka maombi ya toba.
Pastor Kinyanjui.
Unaona kale kasichana uliniconnect nako?
Eh.
Mimi nakwambia siku hizi ni mashating, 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 mashating.
Ma chat room. Hamjaingia hata kutumia na mavideo bado.
Ah, bado hatujafika hapo.
Lakini kuchat mna chat
Kushate nayo tunashat, tunaongea mpaka saa 9 usiku.
We saa 9 buda.
Imagine.
Mkifanya
Si ni mashating tu wewe kusheka, kuulizana.
ama bado mnafanya ile kitu kwa simu.
Hapana, hiyo mimi hiyo siwezi.
Lakini si unaona ni mali safi.
Mimi nakwambia of course bado sijamuona vizuri, hajanitumia picha.
Eh.
Ati hataki ni kunitumia picha, anataka tukionana ikuwe ni one on one.
One on one. Mimi nakwambia ni mali safi Kinyash. Ndio nikushikanishe, ndio nikupatie namba huyo mdemu. Ai ai ai, huyo demu ni mali safi. Ni ile mimi singeweza kuingia hapo. Juu alikuwa kitu ya best yangu fulani. So unajua Lakini unajua walishawachana.
Oh,
Ndio nikasema huyu demu asiende hivi. Wacha nikupigie through pass.
Mimi nakwambia Vini, ukijua mahali umenitoa.
Eh?
Unajua nimekuwa na ukame karibu 5 years.
Ukame ya 5 years msee.
Imagine.
Ndio maana wewe kila siku lakini sawa tena no.
Sasa tumesikizana nipatane naye kesho.
Okay.
Sasa ameniambia niende nimupike kwao.
Kwao.
So sijui unaona aje?
Ati kwao. Kwao Ocha.
Hapana. Si anaishi hapa Buruburu.
Aya, anakaa Buruburu.
Ni.
Aya, unajua mara mwisho.
Alafu anaishi I think ni kwa sababu ameniambia koti yenye ameniambia ni koti niko na mamini house.
Ya,
Alafu sasa amenipea house number. So hiyo lazima ni kwao.
Hiyo ni sawa.
Yes.
Hiyo ni sawa. Kama kwambia uishie, wewe ishia. Ni ile mimi vile namjuaga. Apendangi watu kwenda hiyo maeria, lakini kama amekwambia uende, basi ameingia.
Ameingia?
Ameingia.
Mimi nakwambia, wa. Mimi sijui hata nitakulipa na nini.
We kitu utadu, wewe utajua tu vile utafanya. Unajua pia rafiki yangu na what are friends for.
Yes.
Nikiona kitu safi sina kusukumia.
Of course.
Na wewe pia siku nyingine uone nyingine safi unanisukumia. Na hata bado ukimalizana naye haraka haraka kabla hajabidi sana unaweza niachia.
Hapana, sasa nakuashia aje na si unajua mimi nikishikaga msichana natakaga nikuwe very serious. Mimi wacha nikwambie sasa, tafadhali kesho nataka niende hata flight mode. Sitaki mtu anisumbue ama nini. Nataka nikienda huko at least ni take time yangu yote na yeye.
Yote utulie. Hata simu unaweza acha kwa nyumba. Juu unajua ukikutana na dem mara ya kwanza tena uko kwa simu saa zote, tena dem uboeka.
Ni wacha. Oh.
So wewe kitu utadu. Si ameshakupatia hadi pale place mnakutana.
Yes. Yes.
Wewe achana simu kwa nyumba, enda tu mkutano mchukue nini nini. Fanya mambo yako.
Hiyo tu.
Ni mali safi msee. Mimi nakwambia hapo.
Kabisa kabisa.
You can never go wrong.
Wewe unajua siku mingi sijawahi kuwa busy hivi hata msichana ni kushat kushat kushat.
Amekuchatisha usiku yote.
Wewe alafu mamovie zenye ameniambia ni watch.
Eh?
Movie zingine kali sana.
Enye huwezi angalia tukiwa peke yako.
Yeah, ni movie tamu sana zenye ananiambia ni watch. Ameni direct movies poa poa sana.
Ma Netflix ndio zake mimi najua.
Kabisa.
Na ni mtu mfiti.
Mimi wacha sasa tufanye hivi. Hata Bedhe kuna mahali nilikuwa nakipia. Si wa tutoke hivyo tutokaniche hivyo pamoja. Unajua pia wewe ukikuja kwangu utokagi kutoka.
Ah, wewe unajua sasa hapo unajua nikifikaga na kuwaga nikaa nimefika home.
Sasa wacha tutokaniche niende nifanye kale kashughuli kenye nilikuwa nimekuambia.
Kinyanjui. Si wache tu nitulie hapa juu hata mimi nimetoka tu mtaa sasa ina venye ujue inawaka. Wacha tu nitulie uende hapo alafu kikam, sasa unatoka tutokanishe nichikie hata kama ni movie moja.
Venisi uko na kwako?
Ndio, Niko nayo.
Si uko na nyumba yako? Kwangu siwashage mtu tafadhali.
Acha hizo.
Ah, washa mambo yako twende. Washa hivyo unataka kubaki aje kwangu? Wewe najua ni nini unataka, ni chakula unataka kukula.
Na si mimi ni morio wako.
Hapana, twende.
Yes. Hello.
Habari yako madam?
Nzuri sana.
Oh, hapa ndio kwa kina Rusi?
Kwa kina Lucy? No. Huku ni kwa Lucy.
Huku ni kwa Rusi?
Yes, huku ndo kwa Lucy.
Nilikuwa natafuta kwa kina Rusi.
No. This is my home. Huku ndo kwa Lucy. I'm Lucy.
You are Lucy?
Yes.
Pole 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 madam, I think ni kumekuwa na ka confusion kidogo. Wacha nitafute gate ingine ya blue kwa sababu alikuwa ameniambia mahali gate ya blue.
No, don't worry. There's no confusion. It's me. I've been waiting for you. Nimekuwa nikikuexpect sana.
Umekuwa ukini expect?
Yes. Yes. Yes, welcome.
Hapana madam, pole, kuna confusion kidogo.
There's no confusion. Yes, I'm Lucy. Don't worry. I'm Lucy. Yes, welcome.
Madam, hapana, mimi Kidogo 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 kwanza, kidogo nimupigie kidogo.
No. I'm Lucy. What do you want to unataka kufanya nini? Na si ndio simu yangu inalia? That's my phone.
Wewe ndio Lucy?
Yes, I'm Lucy. Si tumekuwa tukiongea? You're Kinyanjui, yes?
Mimi ndio Kinyanjui.
With your friend, yeah? Si ndio? Yes, mimi ndio Lucy. Karibu. No, it's me. Welcome.
Unajua Vini?
Yes.
Hapana madam, ni
It's me.
Hapana, kuna confusion, kuna confusion.
No, there is no confusion. Which confusion? There is no confusion. Welcome Kinyanjui.
Hapana madam.
Hapana, na msianze kunichezea. Si pesa yangu mmekula?
Pesa tumekula.
Si pesa yangu mmekula? Pesa yangu si mmekula?
Madam, madam, hapana.
Pesa yangu mshakula. Pesa yangu mshakula.
Aka kamepatikana leo. Kanajifanyanga kamujanja sana. Hivyo ndio inafaa.